Uhali gani mpenzi msikilizaji? Leo tuendelea na sehemu ya 11 ya simulizi yetu Mapenzi Yananitesa, ikiwa mikono mahiri ya kwake mwanadada Atuganile Mwakalele. 0714443433 ndio nambari pekee unaweza kuwasiliana naye kwa maoni na ushauri. Unaweza kuwasiliana kwa namba hizo. Ni sauti yangu Leila Timboya nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Judith alikuwa ameshangazwa sana baada ya kuambiwa na Joshua kwamba anapendwa. Licha ya kuambiwa na Halima, lakini alikuwa hajaamini. Sasa saizi amepata mshtuko ama mshangao. Nini kiliendelea? Najua wewe msikilizaji unatamani sana kujua. Basi niko hapa kwa ajili ya kukuburudisha na kukuelimisha. Fuatana nami. Natumai utakuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati mwa simulizi hii. Nikashtuka maana sikutegemea. Licha ya maneno ya Halima, ila sikutegemea kabisa. Joshua akarudia kauli yake kusema, Judy, nakupenda sana. Kwa kweli mimi ni binti ambaye hadi sasa sina uzoefu wa masuala ya kutongozwa na mwanaume. Hata sielewi kabisa. Nikamwangalia na kumwambia, asante kaka Joshua. Akatabasamu na kusema, Judy, ina maana hujaelewa ama ni kitu gani? Nahitaji uwe mpenzi wangu, tena uwe mke wangu mtarajiwa. Nitamlea mwanao na kumfanya ni mwanangu. Watoto wetu wote tutawakuza pamoja. Nakupenda sana Judy. Hapa ndo nikaelewa zaidi kuwa huyu Joshua anamaanisha kitu gani. Nikamwambia, ila Joshua, mi bado ni mke wa mtu. Mume ambaye hakujali wala hakuthamini, hajui umuhimu wako kabisa. Angejua asingeweza kurudisha pale nyumbani kwenu kwenye familia ya mashetani. Mi nataka ufurahi Judy. Utambue namna ambavyo watu wanafurahia mapenzi. Tafadhali usiseme hapana kwangu Judy. Nakupenda sana. Naomba nikubali niwe mpenzi wako. Nikamwangalia kwa muda na kumwambia, basi naomba ungeacha kwanza nimalizie kulea huyu mtoto. Tutalea pamoja Judy. Kuanzia sasa mimi ndio baba wa mtoto wako. Alafu sijapenda kabisa. Hadi leo mwanao hana jina. Naomba nimpatie jina. Nikamwambia sawa, mpe jina. Huyu mtoto ataitwa Daniel. Kwa hiyo wewe utakuwa mama Dani na mimi ni baba Dani. Nikatabasamu tu, maana ni kweli hadi leo mwanangu hakuwa na jina kabisa. Ukizingatia akili yangu bado haijakuwa. Alafu baba wa mtoto hakumpa jina mtoto, ila aliniondoa tu nyumbani kwake. Joshua akaendelea kuniambia, kuanzia leo mimi na wewe ni wapenzi Judy. Akainuka na kunibusu kwenye paji la uso, kisha akaniambia, kisha akamwinamia mtoto na kumbusu pia. Alafu akatoka chumbani kwangu. Nilikuwa humu chumbani nikijiuliza maswali mengi sana bila majibu kabisa. Kisha nikapokea ujumbe kutoka kwa Joshua. Usiku mwema kipenzi, nakupenda sana. Mpenzi msikilizaji, nilibaki nimeganda tu huku nikiangalia huu ujumbe, hata kujibu nilishindwa. Ila sikutaka kuumiza kichwa sasa, kwani nilijiandaa vyema na kulala kwa muda huu. Palipokucha tu nilisikia mlango wangu ukigongwa. Hapa nilienda kufungua na kumkuta ni Joshua. Basi akanisalimia na kuniaga, akaniambia naenda kazini. Niliitikia tu, ingawa kiukweli hata sikuona umuhimu wa yeye kuja kuniaga mimi. Baada ya Joshua kuondoka, nikamchukua mwanangu sasa na kumweka sawa kwa kumuogesha. Muda kidogo alikuja Halima chumbani kwangu na kusema, inaonekana umemkubali Joshua, ila nakuonea huruma sana. Nikamwangalia na kumuuliza kwa nini. Joshua anampenda sana Lea. Tena sana. Hakuna mwanaume anayeumizwa huko alafu aje ampende mwanamke mwingine kwa haraka namna hii. Nakuonea huruma, maana Joshua anataka kukutumia tu. Na usipojiangalia mimba nyingine itapiga hodi. Alafu sijui utakimbilia wapi. Hii familia nzima walimpenda Lea kwa sababu amesoma na ametoka familia nzuri tofauti na wewe. Nakuhurumia sana maana Joshua anakutumia na kukuacha.
Kisha Halima akainuka na kutoka nje. Sikumjibu kitu na wala sikutaka kumjali. Jioni Joshua alirudi na kuja chumbani kwangu moja kwa moja. Alikuwa ameniletea vitu vingi sana na kusema kuwa ni zawadi yangu. Kisha akaniambia, nataka familia ijue sasa kwa mimi na wewe ni wapenzi, nitawaambia wote. Si upo tayari? Mimi nilikuwa kimya tu, yaani nilikuwa naona tu kila kitu ni cha tofauti kwangu. Joshua aliendelea kuongea, najua upo tayari, nitaita familia kwa ajili ya kukutambulisha. Kisha Joshua akatoka chumbani kwangu. Baada ya muda mfupi alikuja tena kuniita na kunishika mkono hadi sebleni ambapo alikuwa na mama yake pamoja na dada yake na hata Halima alikuwepo. Basi Joshua alipofika hapa akawaambia, leo rasmi naomba kuwatambulisha Judith kama mke wangu mtarajiwa na ndiye mama wa mtoto wangu. Wote wakatazamana, kisha mama yake akasema, we Joshua, wewe haupo sawa kabisa, naomba uachane na jambo hili mara moja. Angelina naye akasema, mbona umeanza kukurupuka Joshua? Ndio leo amekuchanganya kiasi hiki? Joshua akasema, mimi sijakurupuka. Huyu Judy nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana, sababu nampenda na namhitaji sana kuwa naye. Mamake akasema, sio wakati sahihi Joshua, sio wakati sahihi. Joshua akasema, huu ni wakati sahihi na mtaamini ninachokisema. Huu ni wakati sahihi kwangu na nampenda sana Judy. Nikasikia hapa mtoto wangu akilia, basi nikaamua kwenda chumbani kumwangalia. Kiukweli nilijihisi vibaya sana. Najua mengi sielewi, ila ambavyo alikuwa akinipinga ndio alifanya niumie moyo wangu. Nilikaa na kumbembeleza mwanangu ambaye alilala mara tu baada ya kunyonya. Muda kidogo alikuja Angelina huku chumbani kwangu. Nilishangaa sababu ana tabia ya kunifuata chumbani. Basi alikaa kitandani na kuniuliza, Judy, niko nampenda Joshua? Nikamwangalia tu na kukaa vizuri ila sikumjibu. Akaniuliza tena, Judy, ni kweli unampenda Joshua? Nikamwangalia tena na kumuuliza, kwa nini umeniuliza hivyo? Hapa sasa ndo akaanza kunipa maelezo yake. Unajua nini Judy? Unaweza kusema kama sisi hatupendi mahusiano ya wewe na Joshua, ila sisi tunakuhurumia wewe. Yule Joshua bado anampenda Lea. Haijalishi kitu gani, ila bado anampenda. Kama Joshua yuko tayari kulea mtoto wako na kuwa baba wa mtoto wako ambaye sio wake, kwa nini anashindwa kufanya hivyo kwa mwanamke anayempenda? Judy, ni wazi Joshua anataka kukutumia tu na ameshaona udhaifu wako. Judy, utaumizwa vibaya sana na Joshua. Utalia kilio cha mbwa koko. Sasa hapa nikamjibu Angelina. Kaambia, dada, unaniona mimi hapa? Yaani nimeshazoea kuumizwa. Nimeshazoea kulia. Mimi kulia kwangu ama kuumizwa ni swala la kawaida kabisa. Sijazoea kupendwa mimi kama kaka Joshua. Sijazoea kupendwa mimi kama kaka Joshua na lengo la kuniumiza, basi sawa. Angelina akatikisa kichwa na kusema, da, bado unaita kaka? Joshua ni mwanaume ambaye anakuita mpenzi, mwanaume anakuita kuwa wewe ni mke wake mtarajiwa. Inachekesha, inasikitisha sana. Mimi sitaki uumie, ndio maana nakwambia hivi. Nilimsikiliza tu ila sikumjibu hadi alipoondoka. Joshua alikuja chumbani kwangu wakati wa kulala na kuongea na mimi. Natakiwa niende kazini muda huu. Nimekuja kukuaga, ila tafadhali naomba uishi kwa amani kabisa hapa. Nilichokuambia ni kitu cha kweli kabisa. Mimi nakupenda sana Judy. Usichukie kwa wanavyopinga mahusiano yetu. Wewe shikilia tu neno moja kuwa nakupenda sana. Kisha akanibusu kwenye paji la uso na kuondoka zake. Kwa kweli Joshua alionekana kumaanisha, na kadri alivyoongea kwangu ndivyo mimi nilijikuta nikizidi kuvutiwa naye. Asubuhi na mapema nilifuatwa na mama Angelina chumbani kwangu. Nilimsalimia na alikaa kuzungumza na mimi. Nilimsikiza kwa makini. Akaniambia hivi, Judy, mimi ni kati ya wamama ambao hawapendi matatizo. Kwa hiyo ni hivi, nataka kupangia chumba ili uweze kuondoka mahali hapa ukaishi huko kwingine, naomba ukubali. Huyu mama anadhani mimi nina ubavu wa kukataa. Mimi hapa nipo kukubaliana nao tu kwa kila kitu. Kwa hiyo nilikubali. Akaniambia tafadhali sana, naomba nitakapokupangia iko chumba basi Joshua asipajue kabisa sehemu unayoenda kuishi.
Naomba iwe siri yetu. Hata Joshua akirudi leo usimwambie kitu chochote kile. Nikamkubalia huyu mama na akaondoka akiwa na furaha. Ni kweli hata Joshua aliporudi sikumwambia kitu chochote. Ingawa Joshua aliendelea kusisitiza kwangu kuwa ananipenda sana. Na nilifurahia kweli kwa yeye kuendelea kunipa moyo na matumaini, ingawa sikuweza kusema alichoongea dada yake wala mama yake. Joshua aliendelea kuniletea zawadi mbalimbali, vitu ambavyo sijawahi kuvitumia tangu utoto wangu. Leo nimekuja kuvitumia tena vikiwa vimeletwa na Joshua. Ni kweli kabisa, Joshua alikuwa mwanaume wa tofauti sana. Siku ya leo wakati Joshua yuko kazini, alikuja mama Angelina na kunitaka nijiandae kwa ndo ananipeleka aliponipangia chumba. Nilijiandaa kweli na safari ilianza. Tulifika hadi kwenye chumba na kuingia ndani. Kulikuwa na chumba kizuri na aliweka godoro na kitanda, kulikuwa na sufuria mbili, sahani, kijiko. Akaniambia hivi ni vyombo vya kuanzia maisha, kisha akanikabidhi na hela kidogo ya kufanyia maisha, huku akiniahidi kuwa atakuja tena kwa ajili ya kunipa pesa ya biashara. Alafu akaondoka zake. Nilikaa ndani kwenye hiki chumba huku nikitafakari maisha yangu mapya yatakavyokuwa. Kwenye mida saa 2 usiku nilisikia mtu akibisha hodi. Nilishangaa sana, ni nani? Maana mimi ni mgeni hapa na leo ndo siku ya kwanza. Nikaenda kufungua mlango na kushangaa sana, kwani alikuwa Joshua hapa mlangoni kwangu. Jamani, mpenzi msikilizaji, dada Judith anaendelea kutupa simulizi yake ikiwa ni ya kusisimua kweli kweli. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Utatisha sana mpenzi msikilizaji, kwa sababu support yako ndio uwepo wa sauti hii kwenye channel hii. Basi Joshua kaingia ndani na moja kwa moja alikaa kitandani. Nikamuuliza, umepajuaje hapa? Joshua akatabasamu na kusema hivi, Judy, ulidhani mimi naweza kutojua sehemu ulipo kwa sasa? Nimekufuatilia Judy toka kipindi uko mdogo, ukiwa unaenda shule na kuadhibiwa bila sababu za msingi. Si nilikwambia kuwa nilikufuatilia wewe? Ndio sababu ya kusoma kwangu. Nilitamani nipate kazi nzuri niweze kukusaidia wewe. Kwa sasa naona msaada mzuri nitakaweza kukupa ni wewe kuwa mke wangu, ili asipatikane yoyote wa kupinga ninachofanya kwako. Nimeanza kukupenda siku nyingi sana, na sikujua kama mama yako ameshafanya jambo na wewe kwenda kuolewa na mtu mwingine, ila kwa sasa nataka uwe mke wangu kihalali. Nilikaa kimya nikimwangalia, maana sikuweza kufanya kitu chochote kile. Joshua aliendelea kuongea, na leo nitalala hapa kipenzi changu. Mimi sikuweza kumjibu, ila ukweli siku ya leo Joshua alilala hapa. Nikajua atanisumbua usiku, ila haikuwa hivyo. Asubuhi na mapema Joshua aliamka na kujiandaa, kisha akaniambia, nyumba bado haijakamilika hii, nitakuletea jiko na vitu muhimu vyote, ila kwa leo utaenda kula mgahawani. Akatoa pesa na kunikabidhi, huku akiendelea kusema kama kuna tatizo lolote litajitokeza, tafadhali naomba uniambie. Nikamwambia sawa. Kwa kweli mimi sikuwa mtu mwenye maamuzi sana, sababu mimi nilijiona kama sistahili kutoa maamuzi aina yoyote ile. Basi Joshua akaniaga na kuondoka zake. Muda kidogo nikapata message kutoka kwa Angelina. Kaambia, samahani Judy, ulipata kuwasiliana na Joshua jana usiku au leo asubuhi? Nikatulia kwanza kabla ya kujibu hii message. Kisha nikaamua kumpigia Joshua, ambapo alipokea. Nikaambia message ambayo dadake amenitumia. Basi Joshua akacheka, kisha akaniambia mwambie kuwa jana nimelala hapo kwako. Nikasema we, nawezaje kusema hivyo? Joshua akacheka na kusema kumbe unaweza kujiongeza eh? Basi sawa, ni vizuri sana. Mwambie kuwa hujawasiliana na mimi, acha wajue hivyo kwanza hadi mipango itakapokaa sawa. Hapa nilishukuru Joshua kwa kunipa mwongozo, maana sikuelewa cha kujibu. Ukizingatia nilikuwa naogopa kumdanganya. Basi nikamjibu sasa. Nikamwambia hapana, sijawasiliana naye, kwani kuna nini? Basi Angelina akanijibu, jana hajalala nyumbani na nimemuuliza kama alikuwa kazini, akasema hakuwa shift ya usiku. Swali ni kuwa alilala wapi? Nikajua hata umewasiliana naye na wewe, kumbe hapana. Da, huyu ndugu yangu huyu. Nikataka kumjibu, ila kabla sijamjibu alianza kunipigia.
Ila kabla sijamjibu meseji akanipigia. Basi nikapokea na kuongea naye, akaniambia ndio maana nilikwambia Judy. Nilikwambia mapema Joshua hakupendi wewe, bado anampenda Lea. Nadhani jana alikuwa kwa Lea. Alikuwa anamwaza Lea tu. Yule kakaangu mimi namjua vizuri, tena nashukuru Mungu mama amekutoa hapa nyumbani. Nikamjibu tu sawa. Akaendelea kusema, yaani nilikuwa nakuonea huruma sana. Joshua ni kaka yangu, lakini kuna siku angekubaka hapa nyumbani, si unaona? Hata chumbani kwako alianza kuingia kiholela holela tu. Kuwa na amani huko mdogo wangu. Haikupigia simu hata usipokee. Basi nikamaliza kuongea naye na kukata simu. Ila alikuwa anajiuliza mambo mengi sana. Kweli nilienda kuagiza chakula kwenye mgahawa na kula. Kwa mwanangu haikuwa kazi kubwa sana sababu mwanangu si alikuwa bado ananyonya. Hospitali walishasema kwa tunyonyesha watoto kwa miezi 6 bila kumpa kitu chochote. Kwa na mimi nikazana na swala la kumnyonyesha tu. Kwenye mida ya saa 10 jioni Joshua alikuja na vitu vingi sana ikiwemo jiko la gesi, mtungi wa gesi. Alikuwa ameongeza vyombo, baadhi ya vitu, alinisaidia kupanga vitu kisha akaniuliza, unaonaje muonekano wa chumba chetu sasa? Nikatabasamu tu na kusema kuwa kimependeza. Ni kweli kabisa chumba kilipendeza sana. Usiku kulipoingia nilimsikia Joshua akiongea na dada yake kumwambia kuwa leo ana zamu ya usiku kazini. Basi hata mimi nilijua hivyo na nikajua kuna muda ataondoka, ila haikuwa hivyo. Kwani Joshua aliniambia hata leo atalala hapa hapa. Na ndivyo ilivyokuwa, kwani alilala hapa hapa. Kwa sasa Joshua alikuwa na utaratibu huu wa kuja na kulala kwenye hiki chumba. Nilianza kuzoea maisha taratibu. Sikuwa na habari tena za nyumbani wala sikutaka kuwaza kuhusu nyumbani kwetu. Ukizingatia hapa nilikuwa napatiwa mahitaji yote na Joshua. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa wakati naletwa kwenye hiki chumba, nililetwa na mama Joshua na aliniahidi kunitembelea na kuniletea baadhi ya vitu pamoja na hela ya mtaji. Ila sasa miezi miwili ilipopita bila mama Joshua kufika mahali hapa, hii ilimaanisha kwamba Joshua asingekuwa akinihudumia basi ningepata shida sana. Kwani ile siku ya kwanza mama yake aliniachia 50,000 tu. Je, ndio ingeniwezesha hadi leo? Jamani wadada, hebu tujadili kitu. Hivi kweli mtu anakupa pesa, amekupangia, hauna udugu naye wala hauna mkataba naye wowote, unashindwa kuanzisha biashara? Huyu mwanadada alikuwa ni mjinga kiasi gani? Basi kuna wakina Judith wengi sana huko mtaani. Wadada wa mama, tuamke. Ukatili wa kijinsia unaongezeka sana kwa sababu hatuamki. Kweli hata ukipewa shilingi 10,000 unajua inatosha mtaji. Unaenda pale sokoni, unachukua zako ndizi za buku, maparachichi ya buku, unachukua machungwa ya 1500, unachukua kabeseni kako ka 2000, unatembeza barabarani, chupa yako unaitia maji unaitoboa, unachununua na kisu cha buku au cha 500, unatembeza barabarani, unauza, kesho mtaji unaongezeka. Sasa mtu unategemea tu kupewa kitu na mtu kweli? Kama kuna kina Judith yuko mtaani, basi naombeni mbadilike pale tu mtakaposikiliza hii simulizi. Kwa kweli nilikuwa namshukuru sana Joshua kwa namna ya kipekee ambayo anaifanya katika maisha yangu. Na kadri siku zilivyoenda mbele nilijikuta nikimpenda sana Joshua. Kiasi kwamba sikupenda hata kusikia habari za mwanamke mwingine kuwa na mahusiano na Joshua. Nilihitaji Joshua awe wangu wa milele. Siku ya leo nikiwa nimejipumzisha na mwanangu mchana, simu yangu ikaanza kuita. Nilipoangalia nikaona kuwa ni Angelina. Huwa ananipigia kunisalimia ila sio mara kwa mara. Huwa tunaongea tu kwa nadra sana. Basi nikapokea na kuongea naye. Judy, unajua kitu gani kimetokea? Kitu gani? Lea akapatwa na uchungu, wakampeleka kwenye hospitali ambayo Joshua yupo. Lea amezalishwa na Joshua. Nasikia Joshua anamkumbatia mtoto wa Lea huko kila mara. Yaani Joshua hataki hata kusikia kwa mtoto wa Lea sio wake. Bado anaamini ni wake. Kesho ndio Lea atapata ruhusa ya kurudi nyumbani. Mama atamani aje akae huko tumhudumie uzazi ili hata Joshua arudi nyumbani. Mimi nikasema tu hongereni sana. Akanambia asante mdogo wangu. Hiyo ndio taarifa nataka kukupa. Basi akakata simu, ila kiukweli sikupenda kusikia kuwa Joshua ndiye aliyemzalisha Lea. Kwenye mida saa 2 usiku nikapokea simu kutoka kwa Joshua kuwa amepata dharura siku ya leo, kwa hiyo hatokuja. Niliitikia, ila nilijihisi vibaya sana kwenye moyo wangu.
Hata palivyokucha Joshua hakuja na akanipigia simu huku akisema, Judy, kwa sasa nitashindwa kuja. Nitakuja huko baada ya siku 3, nakupenda sana. Nilimsikiliza tu kisha simu nikakata, nikaanza kujihisi vibaya. Nikaunganisha matukio ambavyo nimepigiwa simu na Angelina. Nizidi kujihisi vibaya katika moyo wangu. Nikakaa na kutafakari sana, ila nikaona wazi tu kuwa sitopata jibu. Basi nikaamua kuinuka na kufanya shughuli zangu kwa muda huu. Nilipomaliza niliamua kwenda zangu sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji mbalimbali. Nikiwa sokoni nikapokea simu ya Angelina. Hatimaye mama na baba wa mtoto wamewasili nyumbani. Nikamuuliza unaongelea nini? Akaniambia Joshua, Lea na mtoto wao wamekuja nyumbani. Mtoto ni wa kiume. Joshua akasema mtoto ataitwa Daniel, kwa hiyo yeye na Lea kwa sasa ni mama Daniel na baba Daniel. Angelina aliongea hivi kwa furaha, ila mimi sikuwa na furaha kabisa. Atampaje jina mtoto ambalo kashampa mtoto wangu? Hapa kwangu ikawa kizungumkuti. Ila sikusema maneno mengi kwa Angelina zaidi ya kuwapa hongera tu, ila aliendelea kuongea. Yaani mtoto mzuri sana, kazuri kama malaika. Kamefuata uzuri wa wazazi wake. Nikamwambia hongereni sana. Basi tukamaliza kuongea tukakata simu, ila nilikuwa naumia sana katika moyo wangu. Wakati niko hapa sokoni nikashtuliwa bega na kuitwa Judy. Nilipogeuka nikamwona Kisura na kutabasamu, kisha nikasalimiana naye. Akaniuliza kwa makini, unaishi wapi siku hizi? Mama alikuulizia kwenu, ila aliambiwa kuwa ulitoroka. Manyanyaso alizidi Kisura, nilishindwa namna ya kuvumilia, ndio maana nikaondoka. Sawa, nipeke unakoishi. Yaani mama anatamani sana aje kusalimia. Kwa kweli mimi sikuweza kumkatalia huyu wala mama yake, ukizingatia ni watu walionisaidia sana. Basi nilienda na Kisura hadi nyumbani kwangu na kumkaribisha. Alifurahi sana na akanisifia sana. Akaniambia chumba kimependeza, hata sijui umepata pesa za kupendezesha chumba hivi, ila hongera. Nikamwambia asante sana. Tuliongea kwa furaha na Kisura tofauti na zamani. Basi tulikula pamoja, hata nikasahau kwa muda matatizo yanayonisibu. Jioni ya leo Kisura akaondoka. Tukaagana naye vizuri tu. Pia aliweza kupata namba yangu ya simu. Sasa kwenye mida saa 2 usiku nikapokea simu kutoka kwa Angelina ambaye aliniambia, yani Joshua Banduki yuko chumbani, nikumbusu mtoto tu mwanzo mwisho. Kafurahi hatari, kasema hataenda kazini kwa siku 3, atakaa hapa nyumbani kumtazama mtoto wao. Nikaambia sawa, vizuri sana. Akaniambia sijui kama kakaangu atalala leo, mtoto kamchanganya huyu balaa. Mara nikamsikia mtu anagonga mlango. Basi nikakata simu huku nikiwa najihisi vibaya kwenye moyo wangu. Moja kwa moja nikaenda kufungua mlango. Nikashtuka sana kuliko siku ya kwanza, kwani hapa mlangoni alisimama Joshua. Mpenzi msikilizaji, huyu Angelina ana nia gani na Judy? Nini kitaendelea? Mimi naomba ukutane na mimi katika sehemu inayofuata ili tujue Angelina ana nia gani na huyu dada. Simulizi Club pekee ndio unaweza kupata simulizi hii kwa njia ya sauti. Ulikuwa nami Leila Timboya ama Malkia wa Sauti. Ukipenda unaweza ukaniita hivyo. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Simulizi Club, elimu na burudani kiganjani mwako.